DW Habari za Ulimwengu.
Mimi ni Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaeleza kuwa ukatili dhidi ya watoto katika maeneo yenye migogoro ulifikia kiwango cha juu zaidi mwaka 2023. Misri na Jordan zataka Isreal itekeleze azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuweka chini mtutu wa bunduki Ukanda wa Gaza. Na mahakama ya Marekani imemtia hatiani Hunter Biden kwa makosa yaliyohusu umiliki wa bunduki, ikiwa ni kesi ya kwanza ya jinai kihistoria kumkabili mtoto wa rais aliye madarakani. Habari kamili. Geneva. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa inaeleza ukatili dhidi ya watoto katika maeneo yaliyokumbwa na migogoro kwa mwaka 2023 umefikia viwango vya juu kwa idadi isiyo ya kawaida ya mauaji na majeruhi kuanzia Israel na maeneo ya Palestina hadi Sudan, Myanmar na Ukraine. Ripoti ya kila mwaka ya watoto walio katika migogoro ya kivita inaonyesha kuna ongezeko kubwa la asilimia 21 la vurugu zenye kusababisha madhila ya watoto wa chini ya umri wa miaka 18, ikitolea mfano Kongo, Burkina Faso, Somalia na Syria. Kwa mara ya kwanza ripoti hiyo imeweka majeshi ya Israel kwenye orodha mbaya ya nchi zinazokiuka haki za watoto kwa mauaji ya kulemaza watoto na kushambulia shule na hospitali. Kadhalika, kwa mara ya kwanza imeorodheshwa kundi la Hamas kwa kuua, kuwajeruhi na kuwateka nyara watoto. Umoja wa Mataifa umeiweka vikosi vya jeshi la Urusi pia na makundi washirika wake yenye kujihami kwa silaha kwenye orodha yake mbaya kwa mwaka wa pili juu ya mauaji yao na kulemaza watoto na kushambulia shule na hospitali nchini Ukraine. Cairo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Misri Sameh Shukri na mwenzake wa Jordan Ayman Safadi wametoa himizo kwa Israel kulitii Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika azimio la mpango wa kumaliza vita huko Gaza. Wakizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari nchini Jordan, Safadi alisema kuaminiwa kwa sheria za kimataifa kunaweza kuwa hatarini iwapo Israel itakataa kutia azimio hilo. Kadhalika, Waziri Shukri amesema kuwa himizo la Baraza la Usalama ni lazima na kupaswa kuheshimiwa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Jumatatu liliunga mkono pendekezo lililoainishwa na Rais wa Marekani Joe Biden la kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas katika ukanda wa Gaza. Wilmington. Mahakama nchini Marekani imemtia hatiani Hunter Biden kwa makosa yaliyohusu umiliki wa bunduki, ikiwa ni kesi ya kwanza ya jinai ya kihistoria kumkabili mtoto wa rais aliye madarakani. Mtoto wa kiume wa rais Joe Biden mwenye umri wa miaka 54 alipatikana na hatia kwa makosa yote matatu ya uhalifu yaliyotokana na ununuzi wake wa bunduki mwaka 2018 akiwa mwathirika wa madawa ya kulevya aina ya kokeni. Uamuzi huo unakuja wakati baba yake yupo katika harakati za kuwania tena urais, na kufuatia uamuzi huo, Rais Biden mwenyewe kabatilisha ratiba yake na kufanya safari ya kwenda Wilmington, Delaware, mji wa familia yake ambapo kesi yake ilikuwa ikisikilizwa. Taarifa iliyotolewa muda mfupi baada ya kutolewa uamuzi huo, Biden alionyesha upendo na mshikamano kwa mtoto wake. Anaweza kukabiliwa na kifungo cha hadi miaka 25 jela, ingawa kutokana na makosa yanayomkabili na kama mkosaji wa mara ya mwanzo, muda wa kifungo si jambo linalotazamiwa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka Bonn. Rostock. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius wametembelea askari wa Ukraine ambao wanapewa mafunzo ya kutumia mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga Patriot nchini Ujerumani. Wawili hao mchana wa Jumanne walitembelea eneo la mafunzo ya kijeshi huko kaskazini mwa Ujerumani. Eneo halisi halikufichuliwa kwa ajili ya sababu za kiusalama. Zelensky amesisitiza kuna angalau mifumo 7 zaidi ya Patriot inahitajika kulinda miji ya Ukraine dhidi ya mashambulizi ya anga ya Urusi. Zelensky aliwasili Berlin siku ya Jumanne ambapo alishiriki mkutano wa kimataifa wa ujenzi mpya wa nchi yake na kisha akatoa hotuba kwa bunge la Ujerumani. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limegundua kisa cha maambukizi ya homa ya mafua ya ndege kwa mtoto wa miaka 4 inayosababishwa na virusi aina ya H9N2 huko katika jimbo la West Bengal nchini India. Mgonjwa alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kutokana na hali mbaya iliyomkabili katika mfumo wake wa upumuaji, homa kali na maumivu ya tumbo mwezi Februari, na aliruhusiwa miezi mitatu baadaye baada ya kupata matibabu. Inaelezwa mgonjwa huyo alitokea katika mazingira ambayo yanafugwa kuku nyumbani kwao na hapakuwa na mtu aliyejulikana aliyeripoti dalili za ugonjwa huo wa kupumua kati ya familia yake na mawasiliano mengine. WHO iliongeza kwa kusema taarifa juu ya hali ya chanjo na maelezo ya matibabu ya kukabiliana na virusi hivyo hayakupatikana wakati mgonjwa alipowasilishwa hospitalini. Haya ni maambukizi ya pili ya binadamu ya mafua ya ndege ya virusi aina ya H9N2 kutoka India. Ya kwanza yalitokea mwaka 2019. Port-au-Prince. Baraza la mpito la Haiti limeteua baraza jipya la mawaziri ikiwa ni hatua ya mwisho ya kujenga upya serikali itakayoongoza taifa hilo lililozingirwa na magenge ya uovu. Miongoni mwa waliokuwemo katika baraza hilo ni Carlos Hercules ambaye alikuwa mwanasheria katika ofisi ya waziri mkuu. Garry Conille ameteuliwa kuwa waziri wa sheria na usalama wa umma. Jean Marc Betha Anthony amekuwa waziri wa ulinzi. Haiti inakabiliwa na magenge ambayo yanadhibiti takriban asilimia 80 ya mji mkuu wa Port-au-Prince. Majuma kadhaa ya machafuko yalisababisha mwezi Aprili waziri mkuu wa zamani Ariel Henry kujiuzuru. Zaidi ya watu 2500 waliuawa na wengine kadha kujeruhiwa katika vurugu za nchi hiyo. Mwisho habari.